Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya tatu ya Pasaka mwaka C wa Kanisa. Tafakari inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya kwanza hadi 19. Kwanza tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyotujalia siku ya leo, pia kumwomba aendelee kutujalia baraka hizo kila siku. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatupenda upeo, akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu dhidi ya dhambi na mauti. Leo Yesu anawatokea mitume mara ya tatu katika bahari ya Tiberia, na pia anamkabidhi Petro jukumu la kuwalinda kondoo wake. Wapendwa taifa la Mungu, wanafunzi wamepoteza imani katika Kristo Bwana na kurudi kwenye kazi zao za awali. Petro anasahau alikwisha ambiwa na Kristo kuchunga kuwa mvuvi wa samaki, kuwa mvuvi wa watu, kuwa mvuvi wa watu na si wa samaki. Sisi kama wabatizwa, mara ngapi tunasahau ahadi zetu za ubatizo na kurudi kwa yule muovu? Kila mmoja ajitafakari wapi alikosahau ahadi za ubatizo. Na leo hii kanisa linatukumbusha kurudi katika ahadi hizo na kuanza maisha bora katika Kristo Yesu. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu alisimama ufukweni mwa bahari, lakini wafuasi wake hawakumtambua kwa sababu wao walikuwa wamejitenga na Kristo, lakini Kristo hakujitenga nao, alikuwa nao. Nasi katika hali ya dhambi, Kristo anakuja kwetu, lakini hatumuoni. Kwa sababu ya dhambi zinakuwa kama uzio kati yetu na Mungu. Basi ndugu zangu, kwa nafasi hii kutambua ni vizuizi gani vinavyotutenga na Kristo: kuto kufuata amri za Mungu na za kanisa, kuto kuishi tunu za imani na za Kikristo, na kuto kujumuika katika jumuiya ndogondogo. Wapendwa taifa la Mungu, usikivu katika maisha na kutii. Wanafunzi wanatii amri ya kutupa nyavu bila kutambua nani kasema, wanatii na baada ya kutii wanapata samaki wengi. Ndugu zangu, nasi leo hii kanisa linatukumbusha kwamba tuwe na utii kwa wadogo na wakubwa, masikini na matajiri, kwa sababu Kristo anatufunua kwetu kwa namna tofauti tofauti. Wapendwa taifa la Mungu, Petro anakabidhiwa jukumu la kulinda kondoo wa Bwana. Nasi kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunapewa jukumu alilopewa Petro, kuwalinda kondoo wa Bwana kutokana na karama Mwenyezi Mungu alizotujalia. Tumejaliwa karama tofauti tofauti, wengine walimu, wengine wapishi, wengine walinzi, wengine madokta. Kwa kutumia karama hizo tunaweza tukamuona Mwenyezi Mungu kati yetu. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo Yesu anamwambia Petro, utakapokuwa mzee mwingine atakufunga na kukuchukua usipotaka. Hii inatufundisha kufanya mambo yote kwa kufuata sheria, taratibu zilizowekwa, sio kwa ajili ya manufaa ya mtu bali kwa manufaa ya kanisa. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo anawaambia mitume wamfuate. Pia mimi na wewe tunaitwa na Kristo tumfuate kila siku katika maisha yetu, kwa kuhudhuria jumuiya ndogondogo, kwa kuhudhuria kanisani, kwa kutenda mema Ambayo yatakayompendeza Mwenyezi Mungu na wengine. Kwa hapo tutakuwa tumetimiza wito tulioitiwa na Kristo wa kumfuata. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Kristo mfufuka atujalie imani ya kudumu na kuishi Ukristo wetu kwa hali zote na watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frater Priscus Ngoli, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mwaka wa kwanza teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.